No, ni Kristo pekee ambao una platform ya kumsamehe mtu dhambi. Rather niseme ni Yesu peke yake kwenye dini zote duniani ambaye amepewa mamlaka ya kusamehe dhambi. Hakuna dini inayosamehe dhambi. Hakuna, brother. Hakuna dini yoyote yenye mfumo wa kusamehe watu dhambi. Hamna. Nakumbuka mbinguni huendi kwa utajiri. Mbinguni unaenda kwa kusamehewa dhambi. So kama hujasamehewa dhambi, wewe unaenda mbingu gani? Na Yesu ameshakwambia mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Alafu akamalizia, mtu hawezi kwenda kwa Baba, sio Mkristo, sio mtu fulani, hajaitwa jina, manake tukiweka jina tumebagua. Mtu hawezi kwenda kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Haya, wewe ni Mbudha, unaenda mbingu gani? Mwamba yuko hapa kisha sema mtu hawezi kwenda kwa Baba. So unaendaje mbinguni sasa? Kodi ni Yesu, yani ndio njia, ndio kila kitu. Sasa unafanyaje? Unakwepaje? So watu wote ambao wanajiaminisha wataenda peponi, brother, ndugu yangu, pepo yote unataka kwenda wewe, kama hujamtumia Yesu, usidanganyike. No way. Kuwa msafi, usifanye dhambi hata hii. Umeikiri damu ya Yesu? Umeikiri damu ya Yesu? Hujaikiri damu ya Yesu? Tukutane tu pale siku ya hukumu. Wewe ingia kushoto, mimi napita kulia, fresh kabisa. Na inajulikana kwamba njia ya kwenda huku ni pana, lakini ya kwenda huku ni nyembamba. So watu wameaminishwa kwenye dini na sio kwenye Kristo Yesu. Lakini pia watumishi wa Mungu wamekuwa wavivu kuhubiri injili ya kweli ya Kristo kwa sababu ni ngumu, ina matusi ndani yake. Wanataka mambo ya pokea, Bwana kuinue, inakupeleka mbinguni hiyo? Never. So injili ya kweli ndio hii, kumwambia mtu, Bwana, umeishi duniani, una malengo ya kwenda kuishi milele pamoja na Kristo, usijali, njia ni hii. Kwa sababu Mungu hana mifumo minne ya kusamehe mtu dhambi. Mungu hana mifumo mitatu ya kusamehe mtu dhambi. Mungu ana mfumo huu mmoja wa kusamehe mtu dhambi. Mfumo gani? Kumwamini mwanae aliyemtoa kafara kwa ajili yetu sisi. So we ni Buddha, we ni dini yote Anglikana, kama damu ya Yesu hujaikiri kwa kumaanisha, bado hujasamehewa dhambi. So kodi ni kumkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini. Ndio maana Biblia inasema kila goti litapigwa, kila goti. So unakwepaje? Unakwepaje? Alafu sasa nakuambia hivi. Unajua dini zote zina namna yake kujieleza ukaziamini. Lakini Ukristo unahitaji kujieleza sana. Umekaa tu vizuri, umenyooka tu. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hiyo iko kwetu tu. Hamna dini yote itakueleza dunia imetokea wapi. Watakwambia ni nature. Nature imetokea, nature, kila chenye mwanzo, kila kilichopo kina chanzo. Hivi unajua ni Biblia pekee ndio ina in the beginning God created the earth and the universe. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. So unakwepaje hiki kitu? So mtu yote ambaye anataka kwenda mbinguni hana namna ya kukwepa. Huwezi kuzuga. Huwezi kusema hivi, mimi nitaenda kwa njia yoyote. Kama wewe hujamkiri Yesu Kristo, usijidanganye utaenda peponi. Pepo gani unaenda? Kwa sababu Yesu ashakwambia mimi ndimi njia ya kwenda uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba. Baba anayezungumziwa hapa sio Allah, ni Baba muumbaji wa mbingu na nchi. Mungu wa wote wenye mwili. Ushaambia Mungu wote wenye mwili, unakwepaje? Una mwili ndio, unakwepaje? Anakuambia njia ndio hii. Na wewe mwenyewe amekuambia mimi bila mwanangu sikupokei huko juu. Si bila sema kabisa mtafika mtasema nilitoa pepo, atawaambiaje? Ondokeni kwangu sikuwajua. Kwa nini hujapita kwa mwana? Kwa sababu mwana ndio kichujo, ndio signature. Ndio sahihi kwamba wewe nimemsatisfy. Hallelujah. Hallelujah.